Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, ma ba'd. Ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika sura ya Ali Imran aya ya 31, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, waambie ummati wangu, qul in kuntum tuhibbuna Allah, kama munampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifuateni mimi. Tukimfuata mtume salawatullahi wasalamu alayhi, natija yake itapatikana ni nini? Yuhibbukumullah, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Sasa mapenzi ya kumpenda mtume salawatullahi wasalamu alayhi ni ya kumfuata, si ya kumzulia. Mapenzi ya kumpenda mtume ni ya kumfuata mtume. Sasa ukitaka kujipima wewe wampenda mtume, jitizame mavazi yako wavaa kama alivyovaa mtume, ibada zako wazifanya kama alivyofanya mtume, akhlaki zako ni kama akhlaki za mtume, maneno yako ukisema unasema anavyotaka useme mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Kwa hivyo sisi tusijidanganye kutaka kuonesha kwamba wasiofanya uzushi hawampendi mtume. Wasiofanya uzushi atakawaeleweke ndio wanaompenda mtume, kwa sababu wao wamemfuata mtume. Nyinyi wenye kufanya uzushi ndio hamumpendi mtume, sababu ungempenda mtume ungefanya vile alivyokufundisha mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Sasa hii ni jambo la hitaji tafkira, mtu akayafikirie. Mwenyezi Mungu ananiambia qul in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu fattabi'uni. Kwa hivyo mahaba ya kwanza ni ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Mahaba ya pili ni ya kumpenda Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kufuata amri zake na kujiepusha makatazo yake. Katika makatazo ya Mtume ni ametukataza tusifanye uzushi katika dini. Na mkisema kwamba hili tunalolifanya si dini, vipi mtakalokuwa hulifanya si dini kisha liwe ndio mizani ya kuonesha anayempenda mtume ni mwenye kulifanya hilo? Yaingia wapi katika akili? Museme kwamba hili lilofanya, hii sisi tunaifanya ni sherehe. Iko wapi mtume aliwaambia fanyeni sherehe? Mtume aliwaambia fanyeni sherehe au mtume aliwaambia nifuateni mimi? Sasa watu kwa walipokuwa wana ajenda zao nyingine, wakaona tukiwa ni kumfuata mtume zile ajenda zao nyingine hazitofaulu. Sasa ikawa ni lazima ifungamanishwe haya ya uzushi, yalazimishwe yawe yatakuwa yaingizwe katika dini. La, hayawezekani. Ya uzushi yatabaki ni uzushi na ya dini yatabaki ni dini. Na kama wewe wataka kujua unampenda mtume, jiangalie kutoka juu mpaka chini. Jiangalie ibada zako za mchana na usiku. Angalia harakati zako za kuwafanyia ihsani watu. Una mchango gani katika jamii? Hii ndio iwe mizani ya kumpima mtu anampenda mtume au hampendi mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.